Sasa kuna vitu vingi sana vinaendelea kuhusiana na ishu ya Aslay kujiunga na WCB Wasafi, alafu Mbosso kuondoka. Lakini pia baada ya Mbosso kuondoka na Aslay kuingia Wasafi, BEKA FLAVOUR ameulizwa akasema hana chochote cha kuzungumza kwa sababu ni washikaji zake na nini. Akasema mimi nafanya mziki wangu na hao ni watu ambao nilikuwa nao Yamoto Band, lakini this time kila mtu anapambania maisha yake, Kila mtu anapambania career yake kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuenjoy kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya.
Kabisa.
Sasa baada ya hapo kuna story pia zinaendelea kwamba yawezekana Aslay anaenda WCB Wasafi au vipi? Lakini mtu mzima Mbosso Khan anaenda kusimamiwa na mtu ambaye anamsimamia Chino Kid this time around. Ushanisoma. Kwa hiyo tunategemea kwamba Mbosso anaenda kuungana na Chino kwenye management moja. Alafu mtu mzima Aslay au vipi anadondoka WCB Wasafi kwa ajili ya kuziba lile pengo la mtu mzima Mbosso. Mimi sitaki kuzungumza chochote, tuendelee kuangalia hii ligi kati ya Mbosso pamoja na mtu mzima Aslay inakaa vipi. Ni kweli kwamba Aslay anaweza akadondoka Wasafi alafu mtu mzima Mbosso akadondoka kwenye lebo ambayo inamsimamia mtu mzima Chino Kid. Tuendelee kusubiri, tutajua nini ambacho kinaendelea. Hizo ni za ndani sasa, za kiburudani.
Za chini ya kapeti hizo.